الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asharatu Asbabi liinshirahi Sadri. Asharatu Asbabi liinshirahi Sadri, sababu 10 ambazo mtu akishikamana nazo basi inakuwa ni sababu ya kukunjuka kifua chake na kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na tulipofika tumeanza asababu al-awwal tukaimaliza, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu asababu thani. Asababu thani, sababu ya pili, an-nuru alladhi, nuru ambayo Sheikh Abdul Razzaq anasema an-nuru alladhi, nuru ambayo yakdhifuhu Allahu azza wa jalla fi qalbi abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala huitupa nuru hiyo na huiweka nuru hiyo katika moyo wa mja wake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, afaman sharaha Allahu sadrahu, basi je, basi yule ambaye Allah alikuwa amekunjua kifua chake lilislam, kwa ajili ya kufuata Uislamu, kwa ajili ya kushikamana na Uislamu, kwa ajili ya kutekeleza Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbih, basi mtu huyo akawa yuko juu ya nuru itokayo kwa Mola wake. Mtu huyu kweli analingana na mtu mwingine? Bila shaka halingani na mtu mwingine. Huyu anahesabika kwamba yuko juu ya nuru ya Mola wake. Ai, maana yake fahuwa ala nurin, mtu huyo anakuwa juu ya nuru amaddahu Allahu bihi, ambayo Allah amempa nuru hiyo mja huyo, minnatan, hali ya kuwa ni neema, wa fadla, na hali ya kuwa ni fadla ambayo itokayo kwake. Wa hadha nur, na hii nuru, huwa nuru iman, ni nuru ya iman, kwa maana mtu akawa na iman ya kumwamini Allah na kuamini kila ambacho Allah alichotaka mja wake akiamini, yeye akawa anakiamini mja huyo. Kadhalika akawa ana huruma kwa waja wa Allah, kwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu yashrahu sadra, kwa hakika hukunjua kifua, yani hiyo nuru, wayuwasi'uhu, na ukifanya kuwa na wasaa, wayufrihu alqalba, na imani hiyo hufurahisha moyo, hata ikiwa mtu huyo ni maskini, yupo katika hali ambayo ya dhiki, yupo katika hali ambayo maisha yake si mazuri, lakini ikiwa ndani ya moyo wake kuna imani ya kumwamini Allah kikweli kweli, kisawa sawa, Kadhalika kuyaamini yale ambayo Allah aliyotaka waja wake wayaamini, ndani ya moyo wa mja wake huyo kukawa kuna imani ya mambo hayo, na imani ile ikawa na inaongezeka kila siku, basi mja huyu anakuwa katika hali ya furaha ndani ya moyo wake. Fa idha fuqida hadha an-nur min qalbi al-abdi, basi patakapokosekana nuru hii kutoka katika moyo wa mja, dhaqa, yani huwa na dhiki mja huyo, wa haraja, na vile vile huwa na tabu, wasara fi adyaqi sijni wa as'abihi, mja huyo anakuwa katika hali ambayo ilikuwa ya gereza ambalo lilokuwa lina dhiki sana, na gereza ambalo lilokuwa lipo katika hali ya tabu sana, kwa maana anakuwa katika kifungo ambacho kilichokuwa kigumu sana na cha tabu sana na cha dhiki sana, kwa sababu amekosa kile ambacho kinachotia furaha ndani ya moyo, kwa sababu amekosa kile ambacho kinachofanya wasaa katika moyo, kwa sababu amekosa kile ambacho kinachokunjua kifua, nacho ni nuru ambayo Allah huiweka katika moyo wa mja wake. Fanasibu al-abdi, basi fungu la mja, min shirahi sadrihi, linapatikana kutokana na kukunjuka kwa kifua chake, bihasbi nasibihi, inategemea na ile fungu lake, min hadha an-nur, au kwa mnasaba wa fungu lake ya nuru hili, au fungu la nuru hili ambalo alikuwa nalo mja huyo. Manake ile nasibu yake, sehemu ya mja kutokana na kukunjuka kifua kunapatikana kwa kutegemea ile sehemu yake ambayo alikuwa yuko nayo kutokana na hii nuru. Kila itakapokuwa ile nuru ni kubwa mno, basi ndivyo kifua chake kinavyokunjuka na kinavyokuwa kinajaa furaha na kinavyokuwa kina nguvu ya kiroho ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kila itakapokuwa huyu mtu anajiweka mbali na Allah jalla jalaluhu, basi kifua chake ndivyo ambavyo kinavyopata dhiki na kuongezeka ile dhiki na kwa na tabu ya juu ndani ya kifua chake, kwa mnasaba wa kule kuwa kwake yeye mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Maelezo hayo ameyaweka al-Alama Ibn Qayyim katika kitabu chake Zadul Ma'ad katika juzuu ya pili ukurasa wa 23. Qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala fi Jami al-Ulum wal-Hikam, katika kitabu chake Jami al-Ulum wal-Hikam katika juzuu ya pili ukurasa wa 100 amesema falqalbu, basi moyo, alladhi dakhalahu nuru al-iman, moyo ambao ulikuwa umeingiliwa na nuru ya iman, wansharaha bihi, na moyo ambao ulikuwa umekunjuka kwa nuru hiyo, wanfasaha, na ukapata nafasi, kwa maana ukatanuka moyo huo, yaskunu lilhaqi, basi moyo huo unaishi katika haki, kwa maana moyo huo unaishi kwa ajili ya haki na katika jambo la haki. Wayatmainu bihi, na moyo huo unatulizana kwa jambo hilo la haki. Wayakbaluhu, na huwa unalikubali hilo jambo la haki. Moyo ambao ulikuwa umeingiliwa na imani, moyo ambao ulikuwa umekunjuka kwa hiyo imani, moyo ambao ulikuwa unawasaa kwa hiyo imani, ikawa imani imepokelewa ndani ya moyo huo na ikawa imani inaishi katika moyo huo, basi moyo huo unaishi kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kushikamana na haki, na unatulizana kwa hiyo haki na unaikubali hiyo haki. Wayanfiru anil batil, na moyo huo yanfir, unakimbia, anil batil, kutoka na batil, unajiweka mbali na batil. Wayakrahuhu, na huwa unaichukia hiyo batil. Wala yakbaluhu, wala unakuwa moyo huo haukubali hiyo batil, kwa maana unakuwa mbali na ile batil. Walihadha yanbaghi ala alabdi, basi kwa ajili ya jambo hili, walihadha, na kwa ajili ya jambo hili, yanbaghi ala alabdi, Inatakikana juu ya mja an yatmaa fi hadha an-nur tamaan adhima, awe na matumaini katika nuru hii kwa matumaini ambayo ilikuwa makubwa, na awe na tamaa kwa nuru hii, tamaa ambayo ilikuwa kubwa sana, na ajitahidi awe ni mwenye kuikuza nuru hiyo. Wayarju min rabbihi, na atarajie kutoka kwa Mola wake azza wa jalla, an yaj'alahu, kumjalia yeye, min alladhina, miongoni mwa wale ambao akramahumullahu binuri limani, amjalie yeye kuwa ni miongoni mwa wale ambao Allah azza wa jalla aliwakirimu waja hao kwa nuru ya imani, minnatan minhu wa fadla, hali ya kuwa ni neema itokayo kwake Allah subhanahu wa ta'ala na fadla ambayo inapatikana kwake azza wa jalla. Kama qala ta'ala, kama ambavyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hujurat aya nambari 7 hadi nambari 8. Allah amesema, walakinna Allah habbaba ilaykumul iman, na lakini Allah subhanahu wa ta'ala habbaba ilaykumul iman, amekupendezesheni nyinyi iman, wazayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hiyo imani fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Allah subhanahu wa ta'ala akaipamba hiyo imani fi qulubikum, katika nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra walfusuqa walisyan, na Allah akachukiza ilaykumul kufra, akachukiza kwenu nyinyi ukafiri, walfusuqa na ufasiq, walisyan na vile vile uasi. Kwa maana Allah jalla jalaluhu amependezesha kwenu nyinyi iman na akaipamba imani hiyo ndani ya vifua vyenu, ndani ya nyoyo zenu. Wakaraha ilaykumul kufra, na akachukiza kwenu nyinyi ukafiri na walfusuqa na ufasiki, walisyan na maasi vile vile akayachukiza ndani ya nyoyo zenu, ikawa kwamba hamuyapendi kabisa. Ulaika humur rashidun, basi hao ndio ambao walikuwa wameongozeka na ndio ambao walipata uongofu kutoka kwa Allah azza wa jalla, kwa sababu wao tayari wana imani ambayo imani hiyo inapendwa ndani ya vifua vyao na imekita ndani ya nyoyo zao, na ndani ya nyoyo zao kuna chuki ya hali ya juu ya kuchukia maasi, kuna chuki ya hali ya juu kuchukia ukafiri na ufasiki na kila aina ya uovu. Fadlan min Allahi wa ni'ma, hizo ni fadhila zitokazo kwa Allah na ni neema. Wallahu alimun hakim, na Allah yeye alimun ni mjuzi, hakimun tena mwenye hikma ya hali ya juu. Kwa maana Allah azza wa jalla yeye ni mjuzi na ni hakimu katika mambo yake. Fayasalu rabbahu, basi mja anatakana muombe Mola wake an yujaddida al-imana fi qalbihi, amuombe Mola wake aifanye upya ile imani yake. Fayasalu rabbahu, amuombe Mola wake an yujaddida al-imana fi qalbihi, aifanye upya ile imani yake ndani ya moyo wake, liyazdada nasibuhu, ili pazidi lile fungu lake, min hadha an-nur, kutokana na nuru hii. Amuombe Allah, Allahumma jaddid imani, ewe Allah ifanye imani yangu kuwa ni mpya. Unaweza ukaongezea ukasema fi qalbi, ndani ya moyo wangu. Allahumma jaddid imana fi qalbi, ewe Allah ifanye upya imani ndani ya moyo wangu. Kwa na ukithirisha kumwomba Allah hivyo, basi nuru inakuwa inaongezeka. Wa dhiya, ina mwangaza huu. Faqad rawa al-Hakim, kwa hakika amesimulia al-Imam al-Hakim an Abdullah ibn Amr, kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma. Hadithi al-Imam al-Hakim amesimulia katika kitabu chake Mustadrak Ala sahihaini, kitabu alichokita Mustadrak ala sahihaini, kudiriki zile hadithi ambazo zilikuwa sahihi mbili, au unaweza kusema Mustadrak al-Hakim, katika kitabu Mustadrak al-Hakim katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 4. Wasahahu al-Albani, na hadithi akisaisha al-Imam al-Albani fi silsilati as-sahiha, katika kitabu chake Silsilatu Hadithi Sahiha, rakmu nambari ya hadithi ni 1585. Kutokana na hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma qala, amesema sahaba huyo, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amesema innal iman, kwa hakika iman, la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, kwa hakika imani la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, kwa maana yabla wa yadhaf, kwa maana imani ya hakika imani la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, imani inachakaa na inakuwa ni dhaifu. Fi jawfi ahadikum ay fi qalbi ahadikum, katika moyo wa mmoja wenu, kwa maana fi qalbi almuslim, katika moyo wa Muislamu imani inakuwa yabla, inachakaa, wa yadhufu, na inadhoofika, inakuwa ni dhaifu sana. Na hii yakhlaqu sio yakhluqu, sio yakhluqu, yakhlaqu. Tofauti iliyokuwepo baina yakhlaqu na yakhluqu. Yakhluqu maana yake kutengeneza au kuumba. Yakhlaqu kwa lamu kutoa fatha, yakhluqu kule kuna yakhluqu, huku kuna yakhlaqu. Yakhlaqu maana yake kuchakaa na kuoza au kudhoofika, na ile yakhluqu ndiyo kuumba. Anasema kama yakhlaqu thawbu alkhalq, kama vile ambavyo inavyochakaa nguo ambayo ilikuwa mpya. Kama yakhlaqu athawbu alkhalqi, kama vile ambavyo inavyochakaa nguo ambayo ilikuwa ni mpya. Asema fasalu Allah, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, an yujaddida al-imana fi qulubikum, Allah aifanye upya imani ndani ya nyoyo zenu. Fasalu Allah, muombeni Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, muombeni Allah azifanye upya imani katika nyoyo zenu. Kwa hiyo wewe muombe Allah, Allahumma jaddid al-imana fi qalbi, ewe Allah fanya upya imani yangu ndani ya moyo wangu. Wanasema maulamaa, qawluhu athawbu alkhaliq, yani kwamba athawbu aljadid alladhi yabla bitul istikhdamihi, kwamba nguo mpya ambayo inachakaa kwa ule urefu na ukubwa wa kutumika kwake, nguo hiyo inakuwa ni yenye kuchakaa. Kwa hiyo muombeni Allah subhanahu wa ta'ala aifanye upya imani, yani kwa maana aifanye upya imani ndani ya nyoyo zenu, biduai, kwa zile dua, wal amali saliha, na kutenda matendo yaliyokuwa mema mazuri, wal qiyam bil faraid, na kusimamia yale mambo ya fardhi, wa amali tatawwu, na matendo ya sunna yale, allati ta'muru alqalba bil iman, matendo ambayo ta'muru yanaimarisha moyo bil imani, kwa imani, wasadaqati, na vile vile sadaqa, wanafaqa, na vile vile nafaka, ala almuhtajin, maanake kutoa kwa ala almuhtajina, kwa wale ambao wenye kuhitajia. Hayo yote ni katika mambo ambayo yenye kukuza imani. Watafakuru fi ayati llahi ash-shar'iyya, na vile vile kutafakari katika aya za Allah za kisheria, walkauniyya, na vile vile za kiulimwengu, wa kasratu dhikri, na kukithirisha kumtaja Allah jalla jalaluhu, ni katika mambo ambayo yenye kuifanya imani kuwa ni mpya. Wal istighfar, na kudumu na istighfar, waluzumu majalisi dhikri wal ilmi, na kudumu kulazimiana na majalisi za elimu na majalisi ya utaji wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi al-athari alladhi dhakarahu Ibn Abi Shayba, kama ambavyo ilivyokuja katika athari ambayo Anaitaja Ibn Abi Shayba an Muadh ibn Jabal, kutoka kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, amesema ijlis bina nu'minu sa'atan. Kwa maana Muadh ibn Jabal amesema ijlis bina, kaa pamoja na sisi, nu'minu sa'atan, tuamini saa, yani anakusudia nadhkuru llaha, tumtaje Allah, an yujaddida al-imana fi qulubikum, yani nadhkuru llaha, tumtaje Allah, yani saa moja tu tukumbushane yale ya Allah, na vile vile tuwaidhiane yale ambayo yanahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Muadh bin Jabal anasema ijlis bina nu'minu sa'atan, kaa pamoja na sisi tuamini saa, yani nu'minu, tuamini sisi sa'atan, saa moja. Ametumia neno nu'minu bimaana nadhkuru Allah azza wa jalla, tumtaje Allah azza wa jalla sa'atan, saa moja. Athari hiyo amesimulia Ibn Abi Shayba fi musannafihi, katika musannafi yake. Qauluhu, kauli yake an yujaddida al-imana fi qulubikum, kwa maana Mtume aliposema fasalu Allah an yujaddida al-imana fi qulubikum, kauli yake an yujaddida al-imana fi qulubikum, wa tajdidu al-iman, na kufanya upya imani, an yauda ila ma kana alayhi, ni kurejea katika ile hali ambayo ilikuwa nayo hiyo imani, wayazida na kuzidi, hata la yakuna fil qulub, mpaka pasiwe katika moyo, wala hun lighairihi wala raghbatun fi siwahu, pasikuwepo yani kwanza mapenzi kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakawa sasa badala ya kumpenda Allah wao wakawa wanapenda viumbe wa nani? Viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lisipatikane jambo hilo, pasiwe na mapenzi hayo ya kumpenda mwingine asiyekuwa Allah. Ukiwa unampenda kiumbe basi mpende kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, sio kwamba wampenda kinyume na Allah, maanake unampenda kwa ajili ya Allah. Sawa ikiwa baba, sawa ikiwa mama, sawa ikiwa mtoto, sawa ikiwa kaka, sawa ikiwa ndugu, sawa ikiwa dada, na sawa ikiwa rafiki na hata jirani, yeyote ambaye wewe utakaokuwa unampenda, basi mapenzi yako yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe kwamba mapenzi yako ni kwa ajili ya dunia. Akesha ikawa wewe mapenzi yako kwamba yakawa hakuna ndani yake Allah, bali ikawa wewe wampenda kiumbe ukawa unamchukia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile moyo huo unakuwa hauna huzuni, moyo huo unakuwa hauna huzuni, una mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah. Kadhalika vile vile moyo unakuwa hauna huzuni. Ndo anasema la yakunu fil qulub, katika nyoyo hizo kunakuwa hakuna wala hun lighairihi wala raghbatun fi siwahu, yani hauna mapenzi ya kumpenda si kwa yeye Allah, kadhalika vile vile wala hauna kuchukia kwa si kwa yeye, kwa maana ukachukia kwa ajili ya vitu vinginevyo, bali ukipenda unapenda kwa ajili ya Allah na ukichukia unachukia kwa ajili ya Allah. Wa fil hadithi, na katika hadithi hii alhasu, kuna himizo ala suali llahi athabat, kuna himizo juu ya kuomba, kumwomba Allah kuthibiti katika Uislamu na kuthibiti katika masala ya dini kwa ujumla wake, hata katika kusoma kwako basi unamuomba Allah kuthibiti. Wengi wa watu wanakuwa hawathibiti katika jambo la kusoma. Yani miongoni mwa vitu ambavyo vitakusaidia wewe, kwanza muombe Allah, Allahumma allimni ta'wil, Allahumma faqihni fi din wa'allimni ta'wil wa tafasir. Na kisha muombe Allah kuthibitishe katika jambo la kudumu katika kusoma, awe anakufundisha fiqh ya dini, utambuzi wa dini, kadhalika akufundishe ta'wil, Na kujua tafsiri ya mambo, kisha muombe Allah katika sijida, katika sehemu baada baina adhana, muombe Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Akuthibitishe katika jambo gani? Katika jambo ambalo la nini? La kudumu katika kutafuta elimu, kwa sababu hili ni jambo ambalo lilikuwa muhimu mno, ni jambo ambalo lilikuwa mtu anatakana kwamba adumu nalo, ni jambo ambalo mtu anatakana afanye nini? Adumu nalo. Naam. Qala al-Imam Ahmad, amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbali, lakini hapo sio al-Imam Ahmad, bali qala al-Imam Muhammad ibn Aslama at-Tusi, amesema al-Imam Muhammad ibn Aslama at-Tusi rahimahullahu ta'ala, amesema badu al-iman min qibali llahi, yani mwanzo wa imani, kuanza kwa imani, jambo hilo min qibali llahi, inatokea upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Minhu fadlun minhu, ni fadhila ambazo zitokazo kwake yeye Allah jalla jalaluhu, wa rahmatun, na ni rehma, wa mannun, na ni neema, yamunnu bihi Allah subhanahu wa ta'ala huneemesha kwa neema hiyo, ala man yashau min ibadihi, jua wale ambao wanawataka katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anawaja yeye anawataka katika waja wake ambao wanajikurubisha kwake yeye, Allah huwapa neema hiyo. Fayaqdhifu fi qalbihi nuran, basi Allah huingiza katika moyo wake, katika huyo mja ambaye alikuwa amemtaka katika waja wake, huingiza nuru. Yunawiru bihi qalbahu, nuru ambayo inanawirisha, au yunawiru, Allah ananawirisha, bihi, kwa nuru hiyo, qalbahu, ananawirisha ule moyo wake. Kwa maana Allah huingiza nuru katika moyo wa mja wake na ananawirisha na kumuongoza katika mambo ya nuru ule moyo wake. Wayasrahu bihi sadrahu, na Allah hukikunjua kifua chake huyu mja kwa nuru hiyo. Wayazidu fi qalbihi al-imana, na Allah anazidisha ndani ya moyo wake mja huyo, anazidisha nini? Anazidisha imanan, anazidisha imani. Naam, anasema wayazidu fi qalbihi, na anazidisha katika moyo wake al-imana, anazidisha imani. Wayuhabbibuhu ilayhi, na Allah anaipendezesha hiyo imani kwake yeye. Fa idha nawwara qalbahu, basi Allah anapotia nuru moyo wake mja huyo, wazayyana fihi al-iman, na akapambisha ndani yake ile imani, wahabbabahu ilayhi, na akaipendezesha ile imani, amana qalbuhu billahi, huamini kumwamini Allah, mja huyo kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na ndiyo mja huyo vile vile huamini kuamini malaika zake, wa kutubihi, na huamini kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari kullihi khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari yote, khairi zake hiyo qadari na shari zake hiyo qadari. Kwa maana Allah anapotia nuru ndani ya moyo wa mja wake, akapendezesha na akapambisha kwa nuru hiyo moyo huo, kadhalika vile vile na akaipendezesha, basi mja huyo ndiyo sasa moyo wake huwa unamwamini Allah, huwa unaamini malaika, huwa unaamini vitabu vya Allah, huwa unaamini mitume yake Allah, huwa unaamini siku ya mwisho, na huamini kadari ambazo Allah alizokuwa amemkadiria mja wake huyo, kheri zake na shari zake zote huwa mja huyo ni mwenye kuamini. Wa amana bil ba'thi, na mja huyo anaamini kwamba kuna kufufuliwa. Yeye anakuwa ni mwenye kuamini kwamba kuna nini? Kufufuliwa.
Na anaamini kwamba iko siku yeye atalipwa kwa matendo ambayo alikuwa ameyafanya. In kana khairan fa khairun wa in kana sharran fa sharrun, ikiwa ya kheri basi anajua kwamba mimi nitakwenda kulipwa kheri, na ikiwa maovu anajua kwamba da, mimi nimeteleza hapa, hili nitakwenda kulipwa ni shari tu, nimefahamu. Basi mja huyo huwa anafanya haraka sana ya lile la shari kulikimbilia, kujitahidi kwamba kumwomba Allah msamaha, kurejea kwake yeye Allah jalla jalaluhu. Walhisab, na vile vile hisab, kuhesabiwa. Waljannati wannar, na pepo na moto vile vile. Kwa maana mja huyo huwa unaamini hisabu, kwamba kuna hisabu siku ya Kiyama kwa matendo ambayo mja alikuwa ameyafanya ya kheri na ya shari, atahesabiwa matendo yake. Waljannati wannar, na moyo wa mja huyo unaamini kuwepo kwa pepo, kadhalika vile vile unaamini kuwepo kwa moto. Na haya utawakuta baadhi ya viumbe wanayapinga moja kwa moja. Kwa nini wanayapinga? Kwa sababu Allah hajaingiza imani ndani ya nyoyo zao. Ni watu ambao ndani ya nyoyo zao hakuna imani, ndiyo ikapelekea kwamba wao wakapinga mambo haya, wakawa wao wanakuja na fikra ambazo zilikuwa potofu sana, hazifungamani na imani ya kumwamini Allah, wala hazifungamani na imani ya kuamini yale ambayo Allah jalla jalaluhu aliyotaka waja wake wayaamini haya. Hata kaannahu yanzuru ila dhalika, mpaka kana kwamba yeye anaangalia kuangalia jambo hilo. Wadhalika, na hayo yamepatikana minan nur, kutokana na ile nuru, alladhi, nuru ambayo qadhafahu Allahu fi qalbihi, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka nuru hiyo fi qalbihi, katika moyo wake. Fa idha amana qalbuhu, basi moyo wake utakapokuwa kwamba unaamini, moyo wake utakapokuwa kwamba umeamini, nataqa lisanuhu, ulimi wake utakuwa ni wenye kutamka. Yani ikiwa kwamba moyo wake mja huyo umeamini, kuamini kisawasawa, kuamini kiukweli, nataqa lisanuhu, ulimi wake huwa unatamka, musaddiqan, hali ya kusadikisha, lima amana bihi alqalbu, kusadikisha kwa yale ambayo yaloaminiwa na moyo. Ulimi unakuwa unafanya nini? Unatamka, kuyatamka yale ambayo yanaendana na ndani ya moyo. Lakini sasa ikiwa mtu ndani ya moyo kuna vitu vingine sivyo vile ambavyo vinafungamana na imani, basi ndio mtu huyo ataonekana anatamka maneno ya ajabu ajabu, mara ataonekana anaimba, ana perform, anafanya performance ya kuimba na anatikisa mikono hivi na anakwenda kama mtu ambaye hana akili vizuri, kwa sababu yeye ndani ya moyo wake kwamba imani haipo, ana mambo mengine, ndio ikapelekea kwamba ayatamke yale. Ukiona kwamba mtu anatamka nyimbo, fahamu ndani ya moyo wake ndio alikuwemo. Ukiona mtu anatamka mipira, fahamu ndani ya moyo wake ndio alikuwemo. Ukiona mtu anatamka mambo ya uzinifu, fahamu ndani ya moyo wake ndio alikuwemo. Ukiona mtu anatamka mambo ya ushirikina na akawa anayapenda na kuwafikiria, fahamu kwamba ndani ya moyo wake ndio alikuwemo. Na ukimwona mtu anatamka matusi, maneno mabaya, maneno ambayo yalikuwa sio mazuri, na watu wanayasema vibaya maneno hayo, na mtu akiyasema maneno hayo anahesabika kwamba amefanya jambo baya katika jamii. Basi ukimwona mtu anatamka hayo, elewa kwamba moyo wake mja huyo upo katika hali hiyo ya kutokuwa na imani. Na watu wanaota vitu ambavyo walivyokuwa wameviweka akilini sana na ndani ya nyoyo zao, ndio huwa anaviota sana, na huwa ndiyo vinajirejea rejea katika akili na katika ndoto zao. Wanapenda mipira, basi ndoto zao zinakuwa za mipira.
Mmoja yeye amelala karibu na mlango. Sasa mwenyewe akawa anaota kama anacheza mpira. Sasa akajiona yupo yeye na kipa tu, yaani anatakana apige shuti pale ashinde. Basi akapiga bonge la shuti, baadaye anamka analia, kumbe kapiga nini? Kapiga mlango, yaani ule mguu wake umekwenda saa kwenye mlango, analia. Asubuhi wenzake walimuona, ambia vipi, mbona una bandage hapo na hatukuona bandage? Ah, siache basi, si hayo mambo yangu yeye ya mambo ya mipira. Jana basi nimeona kama tunacheza na timu, niko mimi na kipa tu, nikapiga shuti, kumbe nimepiga lango basi, ndo damu tele, ikabidi niamke nalia, na mfano wa mambo kama hayo. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda nyimbo basi ataonekana usingizini anafanya anaimba. Wale ambao walikuwa jalala, yeye kalala, wanamsikia anaimba. Simefahamu? Na yoyote anapenda chochote kile kikawa kimekita ndani ya moyo wake, basi utamkuta yuko nacho. Na mtu ambaye mwenye imani akawa anapenda kusoma dini na akawa anasoma Qur'ani, hadithi, basi utamkuta usingizini anatoa haya. Bado hadithi ya kwanza siandika kama al-Imam al-Albani anasema, mmoja katika wanawe anasema kwamba baba alikuwa kilala, basi alikuwa anamsikia, hebu niletee kitabu fulani, naona kama hadithi ipo katika kitabu fulani. Simefahamu? Kwa sababu ndiyo mambo ambayo alikuwa amekita. Haya ni mambo ya imani imekita ndani ya moyo. Na mtu ambaye anapenda usekula, basi tayari atakuwa ndani ya moyo wake kuna usekula, na akilala yanamjia ni yale mambo ya kisekula sekula. Kuna mwenzetu mmoja yeye alikuwa mpenda sana hesabu over limit, yani hesabu katika masomo yote anapenda mno. Basi anakuja kuamshwa, ehe, amka, sehemu za kwenda shule tayari. Bado maswali mawili sijasolve. Anasema bado maswali mawili hajayasolve. Amka enda shule, bado kidogo sijasolve haya maswali, mpaka atikise, anasema bado maswali mawili hujasolve. Usingizi huo, simefahamu? Lakini ndio kilichomo ndani ya akili na kimekita ndani ya moyo, umefahamu? Kwa hiyo kile unachokiweka akilini ndio kinachokuja katika usingizi. Sasa weka mambo ya dini katika moyo wako, jikite katika kusoma Qur'ani, jikite katika kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hayo ndio ambayo yatakokuwa yanaonyesha katika mdomo wako na katika hali zako zote. Naam. Wa aqarra bidhalika, na akakiri kwa jambo hilo. Wa shahida an la ilaha illa Allah, na akashuhudia kwamba pana mola apasaye kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Wa anna hadhihi al-ashya, na kwamba mambo haya allati ambayo amana biha alqalbu, ambayo moyo wake umeamini, fahiya haqqun, akakiri kwamba hayo ni ya haki. Sio kuna baadhi ya watu wao wanaulizwa, ehe, anaambiwa wewe unaamini hichi na hichi na hichi, mtu anasema kwa ulimi ameamini, lakini ndani ya moyo wake hakuna imani ya kuamini yale ambayo yeye anasema kwa ulimi ameamini, na anakwenda kinyume na yale ambayo yeye anasema ameamini. Yeye anasema amemwamini Allah kwamba ni mmoja, hana mshirika, lakini linapompata jambo kuelekea kwa washirikina akamshirikisha Allah. Sasa huyu hajaamini wala hajamuona kwamba Allah yeye ni wa haki, na yale mengineyo yote ambayo Allah ameyataka waja wake wayaamini na wayaone kwamba hayo ni ya haki, na wayaitakidi hivyo, wayakinishe hivyo ndani ya nyoyo zao. Sasa mtu anatakana yajue hasa kwamba haya ni ya haki na moyo wake uyakinishe kwamba haya ni ya haki, lakini ikiwa moyo wake hauko huko, bado huyu mtu moyo wake, imani yake bado haijakita katika moyo, ina mapungufu imani hiyo. Ina nini? Ina mapungufu imani hiyo, mpaka maana yake imani hiyo iwe ni yenye kuamini kumwamini Allah, imani hiyo iwe ni yenye kuamini yote Ambayo Allah alotaka yaaminiwe, kisha kwamba moyo wa mja huyo au wenye imani hiyo uitakidi kwamba haya yote ambayo nilikuwa mimi nimeamini ni mambo ambayo yalikuwa ya haki, na yale ambayo Allah alotaka yaaminiwe lakini kwa yatatokezea mbeleni, basi vile vile mja anatakana kwamba yaamini na yajue kwamba haya ni ya haki na yatatokezea. Sawa yatatokezea mimi nikiwa hai, sawa yatatokezea ikiwa mimi nimekufa, lakini aamini hivyo, sio kwamba aseme nalisubiri mpaka litokezee, nikifa kama hajatokezea uongo tu itakuwa la, bali inawezekana uamini kwa sababu alikueleza kuwepo jambo hilo au kutokezea kwa jambo hilo ni Allah na mtume wake. Sasa ikiwa wewe umemwamini kweli Allah na mtume wake na yale ambayo walikuwa wameyaeleza, basi vile vile unatakana uyaamini na ukubaliane nayo, sio useme kwamba mimi nimemwamini Allah na mtume kama wale Murji'a. Wao wanasema wamemwamini Allah na mtume, lakini wao wanasema kwamba al-imanu la yazid wala yanqus, imani haizidi wala haifanyi haipungui. Arja'u al-amala an musamma al-iman, wameyatenganisha yani matendo kutoka na kitu kinachoitwa imani, wakasema ni vitu viwili tofauti. Nini maana yake? Maana yake imani zao hizo ni pumba, kwa sababu haingii akilini kusema wewe umemwamini Allah na mtume wake, haingii akilini kabisa. Huyu mtu aje kwa mtume asema mimi bana nimemwamini Allah na wewe mtume nimekuamini, lakini mimi bana nitazini, mimi bana nitakunywa ulevi, mimi bana nitaiba, mimi bana nitashirikiana na wale maadui zako ambao wanapambana na wewe, nitashirikiana nao kukupiga vita wewe mtume. Haingii akilini kwamba mtume awaambie hawa watu kwamba nyinyi kweli mna imani ambayo ilikuwa ya sawa sawa. Haingii akilini hivyo kabisa. Au inaingia akilini? Haingii akilini, bali atawaambia mtume kwamba nyinyi ni akhbathu nasi, ni watu ambao mliokuwa khabithi sana, ni watu ambao mliokuwa waovu sana, kwa sababu sio imani ya sawa kuambiwa kwamba huyu aseme ameamini kumwamini Allah na kumwamini mtume wake, lakini hatendi matendo mema. Anazini, anaiba, anamshirikisha Allah, anayafanya maovu haya na yale, akesha aambiwe kwamba yeye ni kamilul iman, ni jambo ambalo aliingia akilini. Si umefahamu? Ndio hao Murji'a hao. Ndio hao nani? Murji'a ndio walikuwa katika sampuli hiyo. Kwa hiyo na mtu aseme kwamba mimi nimemwamini Allah na mtume wake, lakini yale ambayo aliyoeleza Allah na akaeleza mtume, wewe hukubaliani nayo na unapingana nayo kivitendo na unaenda nayo kombo, wewe bado imani yako haijakita. Au ukawa una gatigati ukasema huenda kwa pengine labda kaa yakatokezea kweli, au inawezekana kwa pengine yapo au hayapo. Kwa mfano pepo na moto, simefahamu? Kwa maana Allah kaeleza kwamba mtu ambaye atakayefanya matendo mema Allah atamuingiza katika pepo yake, na yule atakayefanya maovu atamuingiza katika moto wake. Ukasema wacha nitende, naona kama itakuwepo au haipo hivi, una gatigati, huna imani ya sawa sawa. Basi vile vile kwamba wewe unaingia katika orodha ya watu hao ambao wao ni watu akhbathu nnas, watu ambao walikuwa makhabithi sana, watu waovu sana. Kwa hiyo lazima imani yako ya kumwamini Allah, lazima imani yako ya kumwamini mtume wa Allah ifungamane na kuyaamini na kuwakubali yale yote yaliyotolewa maelezo na Allah na mtume wake. Lazima ifungamane na mambo hayo na ukubali kwamba hayo ni mambo ambayo yalikuwa ya haki, hayana mapungufu. Naam. Wa anna hadhihi al-ashya, na kwamba mambo haya allati, mambo ambayo amana biha alqalbu, ambayo moyo umeamini hayo, fahiya haqqun, ni mambo ambayo yalikuwa ya haki. Fa idha amana alqalbu, basi moyo utakapoamini, wa shahida lisanu, na ulimi ukatolea ushahidi, sababu ulimi lazima utamke, utolee ushahidi. Na ndio maana alikuwa sio Muislamu anapoingia katika Uislamu lazima atamke shahada, kutoa ushahidi wa kile ambacho kilichomo ndani ya moyo wake, kwamba mimi nimekuja nataka kusilimu, naona hii ndio dini ambayo ilikuwa ya sawa.
Tumefahamu moyo wake unamkereketa mpaka ukamsukuma kwamba aje kutamka shahada. Sasa akitamka shahada, inatakana ulimi wake utoe ushahidi, useme hasa kwamba mimi nimeshuhudia kwamba pana mola pasipo kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, na kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wa Allah, sio Mungu wala sio mwabudiwa wala sio mwana wa Mungu. Kwa hiyo akiri hivyo na atamke haya. Kwa hiyo moyo utakapoamini na ulimi ukatolea ushahidi, amilatil jawarihu, na viungo sasa vikatenda, kwa maana vikafanyia kazi yale ambayo inatakana vifanyie kazi. Fa ataati amra Allah, zikatii amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Waamilati biamali liman, na viungo hivyo vikatenda matendo ya kiimani. Wa addati haqa Allahi alaiha, na viungo hivyo vikatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani viungo hivyo vikawa vinatekeleza haki ya Allah alaiha, iliyokuwepo juu yake viungo hivyo, fi faraidhihi, katika yale mambo ambayo lazima faradhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Manake swala tano mtu akawa anatekeleza, kadhalika vile vile jambo la zaka mtu akawa anatekeleza, funga Ramadhani mtu akawa anatekeleza, hija na mambo mengineyo ambayo yalikuwa ya wajibu mja ambayo anatakana kwamba ayatekeleze. Basi viungo hivyo vikawa vinatekeleza haki ya Allah ambayo viungo hivyo vinastahiki vitekeleze. Wantahati an maharimillahi, na vikakoma viungo hivyo, vikajiepusha viungo hivyo na jambo la mambo ambayo Allah alikuwa ameharamisha, ameyakataza. Kwa maana viungo hivyo vikajiepusha, vikajiweka mbali kutokana yote ambayo Allah alikuwa ameharamisha. Imanan, tena viungo hivyo vikawa vinatekeleza matendo ya kiimani, viungo hivyo vikawa vinatii amri ya Allah, vikawa vinajiepusha na makatazo ya Allah imanan, kwa kuamini kabisa kwamba haya Allah ndio ambayo alikuwa ametuelekeza na haya ndio ambayo Allah alikuwa ametukataza tuwe mbali nayo. Wa tasdiqan, na hali ya kusadikisha, bima fil qalbi, kwa yale ambayo yalikuwemo ndani ya moyo. Wanataka bihi lisanu, na ulimi ukatamka hayo, kwa maana yale ambayo yanatakana yatamka. Na ukimwona mja kwamba yeye amekuwa kathiru dhikri, au amekuwa kwamba yeye ni mwingi wa kathiru tilawati alquran, ni mwingi wa kusoma Quran, akawa ni mwingi wa kusoma Quran, maana yake kwamba hiki kilichomo ndani ya moyo ndio kinakuja zake katika ulimi, kinasadikisha na kinaelekeza hivyo. Lakini ukimwona mtu ni mwingi wa matusi, anatukana sana, fahamu kwamba ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho kilichokuwa kibaya, imani yake haiko vizuri, ndio maana ukamkuta kwamba anatukana sana, kwa sababu moyo wake hauna imani ambayo ilikuwa sawa. Na kila ambacho unachokiona kitatamkwa na ulimi, basi fahamu hicho ndiyo natija ya kile ambacho kilichomo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mtu akiyatekeleza hayo au viungo vikitekeleza hayo, kwa maana vikatekeleza matendo kiimani kabisa, vikatekeleza matendo kwa kusadikisha kabisa, basi fa idha faala dhalika, mtu akiyafanya hayo, kana mu'mina, mja huyo anakuwa ni muumini wa kweli. Kwa maana akiyafanya hayo ya kuyatekeleza, yani kwa kutekeleza amri za Allah na utiifu wa Allah na yale ya haramu akajiepusha nayo, huyo anakuwa ni muumini wa kweli, anakuwa ni muumini wa kweli, kwa sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa kashaingiza ndani ya moyo wake nuru ambayo nuru hiyo yunawiru bihi qalbahu, ambayo nuru hiyo ananawirisha Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake, wayasrahu bihi sadrahu, Na Allah amekwisha kukunjua kwa nuru hiyo kifua chake. Wayazidu fi qalbihi al-iman, na mtu anakuwa tayari kwamba Allah akashamzidishia mtu huyo moyo wake imani. Wayuhabibuhu ilayhi, na anampendezeshea hiyo imani ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mja ukimwona anapenda kufanya matendo ya kheri, yale ya faradhi amekuwa ni mstari wa mbele kuyatekeleza, na yale ya sunna basi vile vile anajitahidi kwa bidii zake zote kuyatekeleza, na hayuko tayari yeye kupitwa na hata yale ya sunna. Kwa maana mfano swala zile za sunna kablia, baadia, hayuko tayari kupitwa yeye. Kadhalika salatu duha, swala za duha hayuko tayari kupitwa, kiamu laili hayuko tayari kupitwa, na tahiyatul masjidi rakaa mbili vile vile, kama mtu ametoka safari akaingia nyumbani kwake, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema kwamba mtu akiingia nyumbani basi aswali rakaa mbili. Idha dakhalta manzilaka fasalli rak'atayn yamna'anika madkhala as-suq, wa idha kharajta min manzilika fasalli rak'atayn yamna'anika makhraj as-suq. Yani ukiingia nyumbani kwako kutoka safari, basi swali rakaa mbili, liwe ndio jambo la mwanzo unapofika nyumbani kuswali rakaa mbili baada ya kuwatolea salamu watu wa nyumbani. Rakaa mbili zile zinakuzuia na uingiaji mbaya, na unapotoka nyumbani swali rakaa mbili zinakuzuilia na uingiaji na utokaji uliokuwa mbaya, kwa maana ukitoka unatoka katika salama ya Allah na unakuwa katika salama ya Allah. Kwa hiyo akajitahidi katika mambo hayo ya sunna, akajitahidi katika mambo ya kheri. Fahamu kwamba mtu ukimuona katika hali kama hiyo, hii ni natija ya ile imani ambayo Allah alikuwa ameiweka katika moyo na akakunjua kifua chake mja huyo. Kadhalika vile vile akazidisha katika moyo wake huo imani na akaipendezesha ndani ya moyo wake. Mpaka hapo tunakuwa tumemaliza asababu thani. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuendelea asababu thalithu, sababu ya tatu, tahsilu ilmi annafi, kuipatisha ile elimu yenye manufaa. Pia ni katika jambo ambalo linakunjua kifua na hufanya kifua hicho kikawa kipo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wallahu.